Lakini nitakula. Na ndivyo tulivyo hata wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji Kanonere najifitsa timule monje mane ka nguvu, alafu hapo basi unaweza kuchukua mchanga kabisa ukapaka mdomo ili uonekane umekauka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku hiyo nikaomba na tukapatana kanisani saa 10.
Ndio. Ndio.
Kila mmoja aliingia pale na njia yake. Na tukaomba Mungu.
Yes.
Na Mungu akatusaidia.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Na kutoka huo wakati nikasema nikitangaziwa na mimi niko humo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikawa humo mpaka leo, niko humo mpaka kesho.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na kuna nguvu katika maombi.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu katika maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaokuangalia wakijua kwamba huyu mtu hafanikiwi mpaka afanye hivi. Yaani umewekewa vigezo fulani kwamba wewe ni ufanye hivyo ndio ufanikiwe. Lakini mipango ya Mungu iko tofauti na ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu iko tofauti na mipango ya wanadamu. Bwana akiamua kukubariki kwa njia yoyote utabarikiwa, lakini ni uwe na subira, uwe ukikaa ukimtafuta Bwana, naye Bwana atasikia maombi yako na atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mama akaendelea kutulia pale, hakuwa mtu wa hasira, akasema nimemaliza miaka 5 sijapokea uponyaji, nimemaliza miaka 10 sijapokea uponyaji, nimefika miaka 30 sijapokea uponyaji, ninajitoa. Hapana, yule mama alikaa akatulia akimngoja Bwana, manake alijua ya kwamba katika yote siku moja Bwana ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndugu yangu, mamangu mzazi, nakwambia kwamba tulia katika Bwana, maana Bwana anakuona na Bwana anashughulika na tabu zako. Bwana anashughulika na maisha yako. La muhimu ni utulie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. La muhimu ni utulie kwa Bwana. Yesu alipokuja akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wataka nikufanyie nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mama kwa sababu ya kuchoka kwake alikuwa amechoka, akaanza kuhangaika asipojua kwamba anaongea na nani. Akamwambia, ni kweli niko hapa, niko na miaka mingi mahali hapa, lakini maji yanapotibuliwa kunaye anayeingia wa kwanza, na atakayeingia wa kwanza huyu amepokea uponyaji. Mimi nikijikusanya kusanya nikitaka kuingia, kuna mtu ameingia. Lakini Bwana akamwambia, unataka nikufanyie nini? Mpendwa mwananigombe, Bwana anakuuliza mchana wa leo, anataka akufanyie nini? Acha kulalamika, mwambie Bwana kile unachohitaji ili Bwana akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama hata hakujibu baada ya kuongea mambo mengi. Bwana akamwambia, jitwike godoro lako na uende. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wakingojea kwamba aambiwe na Bwana kwamba ingia katika kisima, lakini mipango ya Mungu ni tofauti na mwanadamu.
Yes.
Bwana asifiwe. Akaambiwa jitwike godoro lako na uende.
Ndio.
Muujiza ulio mkubwa, muujiza wa kipekee. Mtu alihangaika, ameteseka kulala muda wa miaka mingi hii, akajikusanya, akachukua kama matresi kake, akaenda zake, akalalia huko nyumbani akiwa mzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyu mama akajitwika godoro lake, akaenda zake, akapatana na watu kule njiani. Wale watu ambao hawaachi kunena, wakiona wamebarikiwa wanaanza kuongea ongea, vimekuwaje wewe siku hii ya Sabato? Bwana asifiwe.
Oh.
Akasema ni huyo Bwana wa Sabato ndiye aliyeniponya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akikubariki, jua utasikia maneno mengi watu wakiongea, lakini wewe mwambie ni huyo Bwana pekee ndiye amenifanya kuwa jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. Manake duniani kuna watu hawapendezwi na mazuri yako. Duniani kuna watu hawapendezwi na kufanikiwa kwako. Lakini ukifanikiwa usimsahau Bwana. Ukifanikiwa endelea kumshuhudia Bwana. Umwambie huyu Bwana ndiye aliyenisaidia. Huyu Bwana ndiye aliyenisaidia. Hata wewe njoo uonje kwa Bwana upate kusaidika. Mhubirie mwenzako. Bwana asifiwe. Akianza kunung'unika, mwambie njoo kwa Bwana utapata heri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akapokea uzima. Bwana asifiwe. Anjine besura zichi kulola saa tu kwenda. Niko hapa na masaa mawili ndo nimalize. Mchungaji amesema ataongeza la tatu. Kwa hivyo tulie tusikize neno la Mungu. Hatuna haraka. Bwana asifiwe. Bwana awabariki sana.